Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Lakini ugomvi wenu umefikia hatua mpaka unaondoka na mabegi.
Sasa unataka mimi nifanyeje? Nikae nivumilie tu vile shem?
Hivi Lisa, ungekuwa ni wewe, yani unavaa viatu vyangu ungezoea? Matusi yanazoeleka?
Mimi ningezoea. Kakutukana lipi jipya?
Ah, tusidanganyane.
Lipi jipya labda kwa mfano alikutukana wewe, labda akatoa kontena bandarini kakumwagia wewe lote la matusi. Lipi?
Oh, na nilio. Mwanaume yako yuko hapa? Elewa.
Hapa mimi nipo kazini, mwanaume wangu anatoka wapi?
Kalete pombe, tukule pombe mpaka mwisho. So, kalete nyingine. Fanya unanili ulete pombe nyingine kule kamata.
Mimi hapa cha kukusaidia Masai, labda nikuchukulie gari uende nyumbani, lakini kwa pombe sikuongezi.
Si Masai inaitwa Kapala Lai.
Kapalalai.
Mtoto ya babangu.
Jason's Empire.
Yeah. Makosa tumombiwa binadamu, nimekosea, navyokuhitaji kwangu na umuhimu, kamwe haitojirudia. Makosa tumombiwa binadamu.
Hey! My husband. Ah?
Unasemaje?
Si unaona ulivyopendeza?
Umenihitaji hapo?
Usianze kunipiga, maanake mme wangu.
Ah.
Jamani.
Umesema my husband. My husband. Sasa hapa hata nikisema nitembelezee namna hii. Ai, sema kitu naona kama akitembea hivi ananata. Ananata hapa huko.
Wewe umejionaje wewe? Umejionaje?
Sasa hata nikisema nitembee kwa mtu si anaona kama imebana bana.
Kama sio wewe.
Kumbe na mimi nimetokezelea hapa.
Ndio.
Kama kishaboralo. Mnasema kishaboralo ya mjini.
Sharobaro.
Sema sasa naona mbona kama nani haikai vizuri.
Nini? Kazi nayo.
Ni kusema ukivaa hii baska naye inakaa pembeni.
Hebu
Sijazoea mambo haya.
Sasa uko unatafuta nini?
Umeona? Eh?
Uko unatafuta nini huko?
Naeka vizuri.
Ha.
Naeka vizuri amekaa pembeni baska. Shida kweli kweli. Sasa hapo hamnaga ile ya kuchomekea maumbo.
Manini?
Ya kuchomekea mai.
Hiyo nguo sio ya kuchomekea bwana na wewe.
Ai ni ya hivi hivi. Nikajua unaweza ukachomekea hapo. Hata ukienda ukianza kucheza wanasema tombolo tombolo. Tombolo. Ai jamani, azia hapa ni matatizo sana. Sasa mama, ukimvalisha mume wako kitu kama hii, unaweza ukaibiwa
Aha. Yaani mimi nikaibiwa?
mjini. So nasema tu kwa mfano ya mtu unaweza ukavalisha hivi ukaibiwa.
Yaani mimi nikaibiwa au wewe ukaibiwa?
Si na mtu si wa mama hapa mjini naibaga watoto kama akiwa anaenda samu.
Ah, kwa hiyo wewe handsome.
Si uliniambia hata wewe si uliniambia wewe siku ile ukaniambia eti Samu ni mzuri bana.
Nani kakudanganya ni handsome? Ah ah, kama vipi kabadilisha hizo nguo.
Eh?
Kabadilisha hizo nguo. Kwa hiyo umevaa hivyo unasema unaenda kuibiwa.
Kwanza nikienda kuchukua angalia ng'ombe watu watasema so mimi. Sasa angalia unao usije ukaibiwa. Kweli?
Lakini umependeza.
Kweli? Asante mke wangu. Yaani wewe mbona maana nakufagiliaga. Lakini sasa mama, siwezi kwenda naye mbali, hii itakuwa nafalia umumu ndani.
He?
Sitoki na bana, inanibana.
Yaani mimi nimekununulia nguo ili tutoke kila mmoja avae nguo za kawaida, unasema unazivalia kunda, unamvalia nani huku ndani?
Kwani ile sio ya kawaida ile inofaaga?
Ah, mimi hata sitaki.
Sasa ile mimi sehemu yoyote nikifika nalala, na ile moja natandika ingine najifunika. Sitaki. Hapa hata shika ukisema unanilii nakataa. Mambo yako haya. Ngoja nifae ile ya kwenu tajiri no.
Kwenda bwana. Shantiana. Mkojo mwanaume ili. Hataki kubadilika. Sasa utabadilika lini?
Nakili makosa Samehe niliyokutendea mama, oh, oh, oh. Lakini leo nakili makosa, nisamehe, nilishakufanyia visa mama, oh. Kanivumilia wewe. Oh, no, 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 no.
Nexus on the beat.
Kumbe unajua nini Benji? Maisha ni simple kama ulivyokuwa unasema. Yaani sijui hata kwa nini nilikuwa napoteza muda na ule mwanaume. Napigwa, napewa misumbwi. Nikikaa leo nimepigwa la mbavu, nikikaa leo nimepigwa la uso. Nikasema huyu sasa atakuja kunipa machongo huyu wakati mwanamke reception.
Nafikiri sasa umeshajionea eh? Siku zote ukitaka kuishi katika maisha, uishi maisha mazuri, lazima uwe na pesa. Bila pesa utaishije mamangu eh? Alafu shem, sitaki nikuite shem tena. Unajua Lecho, wewe ni mwanamke ambaye una akili, una mawazo ya kufika mbali.
Ushazoea.
Alafu pia ni mzuri, unavutia, uko vizuri. Sikufuata hicho. Nilikuwa natafuta mtu ambaye anaweza akanisikiliza, tukakaa tukakubaliana, mambo yakaenda sawa. Sio kila mtu anastahili kumpa mtaji wa kufanya biashara. Unaweza kumpa mtaji kwenda kufanya biashara, anaenda kulewa. Umeona eh?
Lakini wewe kwa nini dili umekaa nalo? Umekaa nalo siku zote unaniacha mimi nateseka huko, badala kuniambia mapema. Umekaa nalo sasa hivi unaona mambo yamekuwa magumu ndio unakuja kuniambia.
Na
Dada.
nikushtua eh?
Umenishtua, afu nilikuwa naosha vyombo hapa. Nusu nivunje glasi.
Pole.
Asante.
Mbona macho yako mekundu hivyo?
Macho
Eh.
kaka amejua kunichekesha.
Mhm.
Acha tu. Alikuwa ananichekesha hapo basi naona ndo nimecheka mpaka nimelia.
Jamani. Na zina hivyo wewe na kaka yako?
We, kama ndugu vile.
Vipi lakini?
Salama.
Uko sawa au unasema tu salama?
Niko sawa, si unaniona?
Ehe, na huo mguu vipi? Uliendeleaje?
Sasa hivi natembea vizuri, nimepona, sijambo.
Ile dawa imekusaidia.
Ulitoa wapi au toka kazini kwako?
Ofisini nilichukua.
Haya dada, nashukuru.
Leo unatupikia nini?
Mnataka kula nini?
Mimi chochote nakula mdogo wangu.
Basi leo nitapika Chinese, unaijua?
Mhm. Yeah.
Figiri.
Ndio.
Chagua kimoja wapo.
Chinese.
Chinese, eh? Na ugali na nyama.
Yeah. Ndio. Sasa nitakula hivi bila nyama.
Amna, labda utapenda tu mboga. Basi usijali.
Mhm.
Leo napika mimi, nyie mnapumzika.
Unajua Lecho, kwenye hii issue mimi sikutaka kukurupuka. Nilikuwa nataka nitafute mtu ambaye nikimwambia naelewa. Natumai sasa umeelewa.
Nimekuelewa vizuri.
Mbona kama hujafurahia? Hebu furahia fursa hii.
Nafikiria hapa hivi siku huyu mwanaume
Aha. Aha.
akijua niko hapa.
Wewe unachowaza ni nini?
We kipaipai umjui wewe?
Sasa kwani alikuoa yule?
Hata kama hajanioa mali yake.
Aha. Mali yake wapi? Hebu acha hizo wewe. Unajua Lecho ni mtoto mzuri sana. Eh? Kinachotakiwa saa hizi tuwekeze akili yetu kwenye kutafuta pesa. Acha mawazo ya kumfikiria huyo mtu wako si nani huyo. Umeelewa? Tuwekeze akili yetu kwenye kutafuta mambo ambayo yanahusu kutafuta maisha. Mwisho wa siku tutafurahia. Acha kumfikiria huyo mtu wako ambaye anavaa mashuka kila siku. Mtu mwenyewe mfupi yule. Unajua hata kuoga wale Wamasai huoga hawaogagi wale. Yaani huwezi kufananisha na mimi mtu wa Mbeya ambaye nimezaliwa Mbeya. Watu wa Mbeya tunakuwa tuko makini. Akili yetu inakuwa ina sense kwenye kutafuta pesa.
Yule mtu ambaye anakupiga vilungu kila siku, mara masime, mara manini. Kuna wakati mwingine yule Masai wako huwezi kuenda naye hata saluni wewe. Sema kwa nini?
Kwa nini?
Ni kwa sababu anatembea na silaha.
Jamani.
Ndio maana hata kiongozi wetu fulani alishawaambia wale wasiende makanisani kwa sababu akiingia na lungu na sime hata hajui kuoga, mfupi yule vipi mashuka.
Tabia mbaya.
Hey, na naomba nikuulize ndugu wangu. Hivi ni story gani ambazo unapigaga wewe na kaka yako kiasi cha kwamba mpaka macho na kuvimba hivi unakuwa mekundu?
Wewe ndio umemzoesha kunipigisha stori. Basi sasa si wewe ndio umemzoesha.
Mie tena. Ehe.
Basi akirudi huko na mambo yake ya kazini, alaanza kunihadithia wakulia wenzie, utacheka. Utacheka.
Na anapopenda sifa mume wangu.
Babu unaziacha jikoni. Yaani ananichekesha shemeji. Acha tu.
Sasa nakuchekesha sawa. Nataka kujua hizo story ambazo wewe anakuchekesha. Mbona mimi hajawahi kunichekesha hivyo? Mpaka nivimbe macho. Hajawahi kunichekesha hivyo mume wangu.
Basi labda
Ndio maana nashangaa.
na mimi nitakuwa tunapenda kucheka maana nikikaa na shemeji.
Okay, anyway, mimi naomba uniletee juisi yangu chumbani kwangu, usichelewe.
Sasa hivi juisi ya nini unataka? Maana kwenye friji kuna embe, passion.
Nataka passion tu.
Imebaki embe dada. Passion ndo nataka nitengeneze.
Okay, sawa. Mtengeneze hiyo then uniletee chumbani. Usichelewe na ukichelewa nitakubutua.
Haya.
Sawa.
Sawa. Dada sijui kashtukia.
Hizi ndevu ukanyoe.
Mwanaume ndevu.
Midevu gani kama miguu ya mende jamani hivi kweli? Hata sioni raha.
Ndio shababi wangu unauona.
Hodi. Mwenye nyumba.
Kapalalai mama. Jifiche, jifiche. Jifiche chini huko. Twende, twende. Umesahau simu. Eh. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Mambo.
Salama.
Ndio.
Beja.
Vipi?
Mke wangu yuko wapi?
Umesemaje?
Nakuuliza Recho yuko wapi mke wangu?
Unaona umejaribia mlango wangu. Tatizo umegonga sana mlango wangu umeharibika.
Wachana na mambo ya mlango, nauliza mke yangu iko wapi? She.
Sasa Kapalalai, najua wewe umeshaanza kuharibika kichwa chako. Mke wako mimi anafanya nini kwangu?
Haya.
Mke wako na nini nyumbani kwako? Kwangu anafuata nini?
Nimekuja, nikapita mpaka hapa nikasikia sauti ya mke wangu. Umenielewa? Usinifanye mimi ni mkumbafu, basi ujue mimi sasa ndiye mwenye akili, ni mimi ndo mjinga sasa kushinda wewe. Mimi ndo mjinga zaidi yao. Niambie mke wangu yuko wapi?
Stop kwanza. Nyamaza kwanza basi. Yes babe. Mambo. Ah, nitakupigia. Kuna jamaa naongea naye mara moja.
Oh, sasa hivi umeanza masarau, umeanza masarau nakuuliza.
Umesema
Ina maana mimi naongea na wewe kuhusu na mke wangu nasema wewe mambo yako ya mabebi. Si ndio? Umeanza masarau.
Basi naomba tuheshimiane Kapalalai. Hapa ni nyumbani kwangu. Wewe ni rafiki yangu.
Kwa hiyo
Sitaki tugombane.
ukitaka kama hutaki tugombane mimi na wewe, sema mke wangu yuko wapi? Ndio tutaelewana.
Mke wako hapa ndani hayupo. Wewe mke unalala naye wewe kwangu anafuata nini?
Una uhakika? Beja, mara ya kwanza mke wangu yuko wapi?
Hayupo hapa ndani.
Mara ya pili Beja, mke wangu yuko wapi?
Yupo kwako. Usiniulize maswali ya kitoto bana. Wewe vipi?
Hii ni mara ya tatu nakuuliza tena, mke wangu yuko wapi?
Sijui. Mke wangu yuko wapi? Ah, mlango wangu taratibu. Sema mlango wangu taratibu.
Huyu baba nimemkosea nini mimi? Maana amekuwa kero katika hii nyumba, haswa kwangu.
Watakuja kunipa kesi ya kia Mungu tena. Mimi nisipoenda Segerea, huyu baba atasikia yupo mochwari. Nitakuja kumuua, watu wote wabaki midomo wazi. Namchukia mpaka basi. Ee Mungu, nimekosa nini mimi kwa huyu baba? Nipe moyo wa uvumilivu, maana nitakuja kufanya kitu ambacho dunia nzima itashangaa na kuniona mimi mnyama. Kwa nini lakini? Au kwa sababu ya shida zangu ndio maana ananichukulia hivi? Ana mke lakini haliziki. Yote hii huyu baba ama zake ama zangu. Lazima nimfanye kitu cha ajabu. Lazima, lazima nije kumuua huyu baba. Kama sio kumuua, basi kesi nitayoipata anajua Mungu kwa kweli. Mungu, wewe ndio unayejua kila kitu kuhusu mimi. Nistiri, nistiri katika janga hili, maana nitakifanya kitu kibaya, wote watanishangaa.
Habari mwanangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Haya,
Vipi, mbona umeingia mama hata bila hodi?
bila hodi vipi mwanangu? Wakati mimi nimefungua mlango uko wazi nikaona niingie nije nipigie hodi ndani.
Mm.
Sasa kilichonileta mimi kuja kuulizia, umefikia wapi masuala ya kuhusu mwenzio?
Ndo. Mm. Mama, ina maana wewe unatemegea mimi ndo ni yeye namtafuta tu saa yote, si ndio? Kwa hiyo nisifanye hata kazi zingine niwe namtafuta mtu mmoja tu na mtu ana akili yake. Kweli.
Ana akili yake, lakini unajua yeye yuko wapi? Siku hizi mambo yako mengi. Huwezi kusema ana akili yake tu. Ushapiga ripoti polisi?
Mara ya kwanza nimekwambia. Mara ya ngapi sasa unanifuata unaniuliza tena mambo ya yule? Sawa? Mimi sielewi. Pengine wewe na mwanao kitu wenu ni moja, mnafahamiana.
Ah.
Sasa ukiniletea mimi mambo hayo, mimi nakuwa hata sielewi.
Nishakuelewa. Ina maana kumbe wewe huchukulii mkazo ili swala kwa sababu ya kusema mimi na mwanangu letu moja, si ndio? Ukae ukijua kwa yule ni binadamu, sio kuku yule.
Ni kweli mama, hata mimi mwenyewe ni binadamu ambaye naumiza kichwa kumtafuta yeye. Kumbe na wewe umekaa unatemegea mimi ndio nakupa mawasiliano kila siku kwamba nimempata sijapata. Mimi nashangaa siku zile nimekwambia kwamba mimi namtafuta, unaniambia oh, umeenda sijui umechukua hatua gani, sijui nini na nini. Hata nasumbua kichwa changu.
Na vile vile mimi nasema si bure, wewe kuna mambo ulomfanyia ndio maana kaondoka. Mtu hawezi kuondoka kama chizi bwana.
E Mungu, kwa nini mimi kila siku? Kwa nini kila njia ninayoifanya sioni mafanikio? Mbona kama ni upambanaji wa kazi mimi napambana, lakini mbona kila ambacho napata mwisho wa siku kinatoweka kwenye mikono yangu? Ama kuna ambacho pengine nimekosea, labda nimekosea, labda sitoi sadaka kanisani au msikitini. Kila kazi kwangu imekuwa ni ngumu. Mungu, umenipa mke mzuri, ukanipa akili pamoja na nguvu, lakini leo hata mke huyu anaweza akaniona kama sio mume bora. Nikiangalia rafiki yangu Benja, maisha yake yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Kama yeye kama kuna kitu alikuwa hapati hapa kwenye nyumba akaamua kuondoka, haya. Huwezi kujua bwana, labda mtu amepata zake bwana mwingine huko, wewe huwezi kujua.
Hata sitaki.
Sasa haya masuala ya bwana kwanza fuatilia ujue mtu mzima, alafu ndio ujue masuala ya bwana. Wewe unazungumzia masuala ya bwana wakati ujue mtu kama mzima au vipi?
Sijui. Mama, ile mtu mkubwa sio mtoto.
Kaparalai mimi namtaka mwanangu.
Unajua hapa uko kwenye nyumba yangu eh?
Kwa hiyo
Sasa ukisema eti mimi wewe unataka mtoto, sasa sijui hata mimi nitamtolea wapi. Kama anataka arudi hapa, utamkuta. Lakini kama hakuji sasa mimi siwezi kuumiza kichwa eti natafuta mtu na akili yake.
sasa wewe si ndio uko unaishi naye? Sasa mimi nimuulize nani kama sio wewe?
Na sikautoka bila kuniaga. Sasa nani hapo ni mjanja zaidi ya mwingine? Au nyewe mnapoangalia hivi mnaniona mimi ni mjanja au ni mjinga?
Nasema hivi.
Mimi ni mjinga, nimezidi akili ya ujinga.
Mimi siondoki hapa bila kunipa jibu moja wapo kuhusu mwanangu.
Amen. La kwa kitu gani? Ah, taka.
Mwanangu umeishi naye wewe miaka. Leo uje uniambie sio kirahisi rahisi tu siondoki hapa ninachokwambia.
Sasa uondoke kwenye nyumba yangu basi ukae na ama amerudi anakuta mke yuko kwenye nyumba ya mke wa bwana yake ya zamani, yeye mwenyewe atajua hapo nini ya kufanya. Kaa kama unataka uweka. Kama utaweza kukaa.
Hii yote yani yote namlaumu wewe Rachel kwa sababu wanaume wengine angalii. Wanaume Masai naye mwanaume kuishi naye mtu Masai 24 anashuka tu kitu gani? Mwanamume kuishi naye huyo. Yeye anachukua wanaume tu angalie, wanaume anachukulia tu. Bora uchukue Mswahili mwenzio ujue moja. Eh. Kana Masai wako.
Wewe unang'ang'ana wewe mashuka ati nafaa mashuka, mbona nyinyi mnaye mwidera mnafaa tu nguo moja kutoka huku moja.
Najiuliza maswali mengi kichwani. Nifuate ushauri wa Benja na mimi maisha yangu yabadilike? Nakosa jibu, lakini ninakuomba Mungu unionyeshe njia sahihi ya kupita ili na mimi maisha yangu yabadilike, ili siku moja na mimi nikasimame na kumiliki vile ambavyo ulisema kuwa sisi wanadamu tunaweza tukavimiliki endapo tutaishi kwa kutumia akili. Nina imani kuwa kila kitu hata mimi napaswa niwe nacho. Naamini iko siku nitamiliki pia.
Leo anasifia, kesho sasa akija kambogo.
Amna, kwa alivyosifia, yani kwa alivyosifia jana, sidhani kama ataanza tena kuchamba chamba. Akichamba tena nitaona huyu mamangu tena kashindikana na waungwana, tutamweza sisi wajalana tena.
Kaparalai.
Kapalala yuko wapi?
Yaani mimi naingilia kwa hivi tu na yeye anatokea hivi anapita hivi.
Wewe.
Benja yuko wapi?
Sasa wewe unakuja nyumbani kwa mtu, unakuja kwa fujo afu unauliza Benja yuko wapi?
Nakuuliza Benja yuko wapi?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.